Naam, mtazamaji, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kujitokeza na kusema kwamba liwe liwalo mwaka 2027 lazima wataweza kumpigia Rais William Ruto kura tena aweze kurudi kwa tamu yake ama muhula wake wa pili. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba yule ambaye ni mbunge wa Kiharu, namzungumzia Ndindi Nyoro, na viongozi wengine wa eneo la Mlima Kenya waliweza kufanya mkutano na wakazi wa eneo hilo, na wakazi hao wakaweza kujitokeza na kuweka peupe kwamba wao lazima wataweza kumpigia Rais William Ruto kura tena. Ikumbukwe kwamba wengi wa Kenya wamekuwa wakilaumu wakazi wa eneo la Mlima Kenya kwa kuweza kumpigia Rais William Ruto kura na kwa wingi, na jambo ambalo limeweza kusababisha Rais William Ruto kuweza kuongeza ama kuwa mzigo mkubwa kwa Wakenya na kuweza kuongezea ushuru wa juu. Hata hivyo, wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanasema kwamba wao wataendelea kusimama na Rais William Ruto na wana imani naye, na wakisema kwamba hawataweza kubadili. Na wengi wa wachambuzi walikuwa wanasema kwamba huenda wakazi wa eneo la Mlima Kenya wakaweza kubadilisha mawazo yao na kuweza kumpigia kiongozi mwingine mnamo mwaka 2027, lakini sasa ukweli wa mambo ni kwamba bado wakazi wa eneo la Mlima Kenya bado watasimama na Rais William Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo hata kama hali ya maisha ni ngumu mno, bado wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanasema kwamba watasimama naye Rais William Ruto.